Awabariki sana tunapomwalika askofu haje atembelee kutoka hapo. Hebu jipigie tu makofi tunapomkaribisha askofu. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asanteni sana kwa kuja lunch hour hii. Hii ikiwa ni wetu sisi, bado tuko wiki ya pili, lakini siku ya 8 ambayo Mungu anaendelea kutuongoza, anaendelea kuwa pamoja nasi katika kila jambo. Naonekana kuna ujenzi hapo inaendelea, inatupigia kelele kiasi, lakini tutaendelea tu. Taka tuone katika neno la siku ya leo, katika wiki hii yetu ya pili, wiki ambayo tunaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu ya neema zake. Nishukuru sana wiki iliyopita kwa sababu ya wale wote tumekuwa pamoja hapa, ya kwamba wamekuwa wakishika kila jambo ambalo Mungu amekuwa akinena mahali hapa, na inanitia moyo sana kwamba hakuna jambo hata moja limekuwa likipotea tunapoendelea kumtukuza Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. So leo ikiwa ni siku ya 8, kuna jambo ambalo nataka tujifunze wiki hii. Amesema siku ya 8 na ni wiki yetu ya pili. Leo tunataka kuongea juu ya kukua katika maombi, growing in prayer. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tumeenda katika imani, tumetembea hivyo, sasa tunataka kuona vile tunaweza kuwa katika maombi. Na tutasoma katika kitabu cha Luka 11 mstari wake wa kwanza. Hapo ndipo tutapata neno letu la siku ya leo. Amen. Tuna shida, tunajua tuna record, lakini hiyo kelele inatuwasiwasi, lakini hakuna shida, tutaendelea tu. Bwana asifiwe sana. Unajua kukaa na majirani ni mambo mengi. Okay, wacha tuendelee katika kitabu hicho katika Luka 11 mstari wa kwanza, ambao Biblia inasema hivi: ikawa alipokuwa akisali mahali fulani, alipokoma, mmoja wa wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, utufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Unajua wanafunzi walikuwa wanamuona Yesu akienda kuomba, akienda mlimani kuomba, na wakaa na ile tamaa ya kutaka kujua kuomba na njia gani. Wiki hii ama siku ya leo tutaangalia inamaanisha nini kukua katika maombi. Maombi ni tulisema kwamba ni communication yetu na Mungu. Hiyo ndio huwa inatuconnect sisi pamoja na Mungu wetu. Na kwa hivyo wanafunzi walipokuwa wakiangalia jinsi Yesu anavyofanya kazi, walimuona wakati mwingine anawaacha anaenda faragani, anaenda mahali anaomba, alafu anakuja anaambia nilikuwa maombezi. So wanafunzi walitaka kujua wafundishwe kuomba, kwa sababu waliona kana kwamba hawaombi vizuri, waliona kana kwamba maombi yao hayafiki. Wakati mwingine tunapofika huwa tunafika mahali tunasema, ai, na hii maombi huwa tunaomba kweli, ninajua kuomba. Kuna siku moja nilikuwa kanisani miaka fulani, na nilikuwa nikiona watu wakiomba na nasikia vile wamefanyiwa miujiza na vile Mungu amewajibu. So na nikamwendea mchungaji nikamuuliza, hii yani ninatakiwa niombe namna gani ndio Mungu anisikie? Bwana asifiwe sana. Huwa inafika wakati mwingine kama huo. Wakati mwingine tumekuwa wiki hii hapa tukiomba, umekuwa miaka hii ukiomba, lakini waona kana kwamba maombi yako haifiki. So na wakati mwingine huwa najiuliza, sasa kweli kuomba ni nini? Ninakuaje katika maombi? Labda hiyo imekuwa ni swali katika maisha yako. Lakini kukua katika maombi kunamaanisha kuwa na udhabiti. Ama sio kusali tu wapendwa, ni kuwa na udhabiti ama kuwa na ile jambo ambalo developing consistency, yani kuendelea kuomba kila wakati, ni kwa sababu hapo ndipo unaendelea kukua. So udhabiti ni ule jambo ya kuendelea, consistency na Kiingereza, kuendelea kila siku kuomba. Hapo ndipo tunakuwa katika maombi. Ni pia ni kuhama kutoka desturi za kawaida kwenye uhusiano wa karibu. Yani desturi ya kawaida ni kwamba moving from kawaida tu, uhusiano wa Mungu kawaida, Yaani kumuona kama ni mtu mkubwa ako mbali juu ama mtu ambaye hayuko karibu na wewe. Yaani uache hiyo jambo, uanze kumuona uko karibu na yeye. Kila wakati unapoomba unajua yuko karibu na wewe, yeye anakusikiza. Wakati mwingine huwa unakaa unaona kama Mungu ako mbinguni juu sana, ako mbali sana na wewe. Wakati mwingine unaona ni kama amekaa mahali tu anakuangalia hivi, lakini ako karibu na wewe. So ili uweze kukua katika maombi, anza kuona yuko karibu na wewe kila wakati. Ama hata wakati unaomba unaona ako next to you, hayuko mbali, ama humpigii kelele mingi ndio asikie. Hapana, he is just near you, yeye anakusikiza. Hiyo ni kudevelop maombi yako na kukua katika maombi. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni kujifunza kusikiza, learning to listen, hata wakati unapoongea. Hiyo njia ni kama kujifunza kusikiza pamoja na kuzungumza. So unajua kuna wakati unaweza kuwa unazungumza lakini unasikiza mtu mwingine. Sasa kama saa hizi tunazungumza lakini kuna kitu tunasikia inagongagonga, si ndio? So ni hivyo, inamaanisha kwamba kujifunza kusikiza na bado unaongea. So wakati unamuongelesha Mungu unajifunza pia kusikiza sauti yake. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. So kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa una concentrate na kitu lakini hausikizi mambo. So nao maombi ni hivyo, unajifunza kuongea na pia kusikiza. So unajua kuna wakati mwingine huwa tuna shout tunaomba ya, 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 lakini hatupai Mungu fanya ni nafasi ya masikio yetu. Bwana asifiwe sana. So kwa hiyo wakati unaomba, be conscious, ujue kuna mtu hapa anaweza kukuongelesha dakika yoyote. So unaomba ukijua I'm praying but God is next to me, he might answer me. So unakaa ukiwa masikio yako iko wazi. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu najifunza leo ya kwamba wakati tuna kudevelop katika maombi yetu, kitu ya kwanza ni kuwa kila wakati tunaomba. Jambo la pili ni kuacha ile desturi ya kumwona Mungu kama ako mbali sana na sisi, lakini tunamuona ako karibu na sisi. Na kisha tukishafanya hivyo, tunaomba tukisikiza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maombi sio kusema tu maneno, wapendwa, ni kuunganishwa kwa kina na Mungu. You know, like you are talking to somebody. Hata wakati unaongea kwa simu, unaongeaga ukisikiza vile huyo mwingine anaweza sema. So inakuwa muunganisho huo. Jambo la pili ambalo ni mzuri na tunaweza kujifunza kupitia Yesu vile alivyoomba. Hii nitakupea tu homework, uandike mahali uende usome katika Mark ama Marko 1 mstari 20 na 35, mahali ilituonyesha kwamba Yesu aliomba kila mara, prayed regularly, aliomba kila mara. Alafu pia Yesu aliomba hata wakati kuna uzito zaidi, the difficult moments. Ukiangalia katika Luka 22 mstari 41 na 40 hadi 44, utaona Yesu anaomba wakati ni kugumu, wakati mambo haiendi vizuri, wakati mambo haionekani kama iko sawa. Hata sisi tunatakiwa tujifunze kuomba. Kuna watu wengi hukataa kuomba wakati kwanza mambo imemkalia sana, wakati anaona uzito, hata saa hizo hataki kuomba kwa sababu anaona hata sina haja ya kuomba. Kuna wengine wakati mambo ni mazito ndio wanaendaga mbali sana na Mungu. Saa hizo hata mtu ni muombezi unakuta hata hana haja ya kuomba, hana haja ya kumwambia jambo kitu ya Mungu chochote kwa sababu mambo ni mazito. Tukitumia desturi ya Yesu, Yesu mwenyewe anatufundisha kuomba hata wakati kuna uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia model ya Yesu jinsi alivyoomba katika Luka 6 mstari 12, yeye aliomba hata kabla ya kufanya decision yote, kufanya hatua yote, kufanya kusudi lolote, anaomba before major decisions. Kama unataka kufanya jambo fulani, jifunze kwenda mbele za Bwana kumwambia, Bwana, nataka kufanya hii, ninataka kwenda safari hii, ninataka kufanya shughuli hii. Hiyo ndiyo njia ya kuomba, kwa sababu wakati mwingi huwa hatumjulishi Mungu hata wakati tunafanya decisions zetu, hata wakati tunataka kufanya jambo hatumjulishi. Mengine tunasemaga pengine anajua. Ni kweli anajua, lakini anataka kusikia kutoka kwetu jambo ambalo tunakusudia kulifanya. Bwana asifiwe sana. So Yesu anatuonyesha jinsi ya kuomba. Alisali mara kwa mara. Yeye alisali wakati hata majaribu yako, alisali kabla ya maamuzi makubwa ambayo alikuwa anatenda. Na kwa hivyo hiyo ndio njia ya kuomba. Tukijifunza tu kama vile Yesu alivyokuwa akiomba, hata hatutachoka na uombezi. Tutasikia kila wakati tuko na nafasi ya kuomba. Ni Kwa sababu hatuombi tu wakati kumepatikana. Na tena kuna watu wengine huomba wakati wako kwa shida sana ndio watakumbuka Mungu. Ikipita hakuna siku ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Si watu tunafanya hivyo. Wakati mwingine tunamuomba Mungu kwanza wakati tumefinywa na kitu, ndio saa hizo tunaomba, hata unaona mtu amejitolea kabisa kuomba. Lakini hilo jambo likitulia unakuta mtu haombi. Tunatakiwa tuombe mara kwa mara. Bwana asifiwe sana. Every time is a prayer day, is a prayer time. Na niliwaambia juzi nikawaambia hata wakati uko mahali unaweza chukua dakika katikati ya dakika ambazo uko nazo, unachukua tu dakika 2 ya kumuongelesha, Baba, niko tu, ninakupenda, ninataka Baba utengeneze njia hizi. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia story moja nikiwa nikifanya kazi siku moja, nikapatwa na janga katika kazini, na kuna situation ilitokea kiasi ya kwamba wakati iko uzito sana nilirudi ndani ya, kwa sababu nilikuwa pahali ya kuuza spare parts. So nikarudi ndani ya store. Nikaenda huko nikalilia Mungu, nikamwambia Mungu, nataka hii situation uiondoe. Licha ilikuwa ni ngumu, na nikaambia Mungu nataka hii situation uiondoe saa hizi. Kwa sababu ilikuwa situation ambayo ningefuta hata kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini nilitoka nikaenda hapa nikarudi kwa counter na ile ombi likafanya kazi. Bwana asifiwe sana. So wakati mwingine huwa tunakimbia wakati mambo ni mazito, which is okay. Lakini tunatakiwa tuombe kila mara. Bwana asifiwe. Kuna mambo matatu ambayo ni muhimu sana leo tumesema tujifunze kuomba kwa sababu ni maombi tuko nayo. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ni kusimama, kuna kuwa committed kwa maombi. Yaani kuwa committed na Kiswahili ni kwamba kujitoa katika maombi. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kujitoa. Ukuaji wetu katika maombi unapatikana wakati tumejitoa. Kama mfano saizi umeamua naenda lisali moja na naenda kumtafuta Mungu. Tenga muda kwa siku kama saizi. Tenga muda kila siku kwa ajili ya maombi. Just take a moment. Hata kama dakika zote tumepewa masaa 12, chukua lisali moja kama hili tumelitenga. Kuja tu mwambie Bwana jambo. It is very important. Hiyo inatakana uwe na commitment katika maombi. Jambo la pili, tunaweka matarajio yetu. Yaani tunajua kwamba tukiomba Mungu atatusaidia katika maombi, katika shida zetu. Yaani dependence in prayer, kutegemea maombi. It is very important. Unategemea maombi. Ndio ninaenda kuomba, lakini nategemea hii ombi nikiomba Mungu anaenda kulifanya jambo. Prayer is an admission of our needs to God. Ni kumwambia Bwana haja zetu ni hizi. So tunapokuja maombi ni kukiri kuwa tunamhitaji Mungu. Every time tunapokuja hapa ni kwa sababu tunamhitaji. Hatuwezi sisi wenyewe, tunamhitaji. Tunasali kwa sababu hatuwezi kufanikiwa bila yeye. That's why we pray. Na ndio unaona tunaweka dependent. Hiyo ni level nzuri ya kuweka katika maombi. Maombi usichukue tu hivi. Ni kwamba mimi ninaomba kwa sababu siwezi, yule mwenye ako na uwezo ni huyo Mungu. Na kuwa persistent na maombi. Yaani kila mara omba. Yesu alifundisha juu ya kila wakati alifundisha kudumu katika maombi. Ukisoma katika Luka 18 mstari 1, ukuaji huja pale pasipo. Yaani mahali ambapo unataka tu kila kitu acha Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu lunch hour yetu tulikuwa tumechelewa kiasi, lakini nataka nikupe muda wa dakika kama 5 uende mbele za Bwana ili tuweze kujifunza hali ya kuomba. Jambo ambalo ni la muhimu la kufanya, anza siku yako kwa maombi every time. Hiyo practical thing, anza siku yako kwa maombi. Omba kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Na pia geuza changamoto zako kuwa maombi. Unaona changamoto ikikufa, igeuze iwe maombi. Mungu, kwanza kukipatikana changamoto za hizo ndio unataka nafasi ya kumwambia Mungu, niko katika hii hali ngumu, lakini ninakuamini ya kwamba unakuja kunitoa. Let every changamoto ambayo inakukuta unaiweka kama maombi, inakuwa maombi, inakuwa maombi. Na kila siku tunakuwa na changamoto, every day tuko na changamoto. Asubuhi ukiamka kuna changamoto moja mbili. Wacha iwe ndio nafasi yako, uigeuze iwe maombi, na utaona kwamba utakuwa katika maombi hayo. So leo adhuhuri ya leo nataka tutasimama mbele za Bwana, tamwambia Bwana ufundishe kusali, kwa sababu hakuna yote hapa anaweza sema kwamba anajua. Kuna watu wanasemaga hao ni champions wa maombi, lakini wanahitaji kufundishwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Hata kama uko champion, kuna watu najua ni champion, anaweza enda hata 40 days, anaweza enda na ni vizuri, Lakini anahitaji kufundishwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Sisi bado ni watoto, ni kama vile tuko watoto wadogo. Kila siku tunafundisha watoto wetu kuongea. Kama saizi niko na wajukuu, nakuta mjukuu ameongea jambo fulani ambalo alipanani na vile ninatakiwa ni kumfundisha kwamba haisemagwi hivyo. Bwana asifiwe sana. Na sisi tuko chini ya Mungu. Wakati mwingine tunaomba mambo mengine ambayo hata hatutaki tumwambie Mungu. Pengine mengine anataka tu chukua hatua. Sio lazima umwambie anataka chukua hatua. Lakini wakati mwingine tunafanya kama ni maombi labda hivyo. Lakini Bwana tunataka atufundishe kusali. Bwana asifiwe sana. So tutasimama mbele za Bwana tumwambie Bwana, niko lunch hour hii. Kwa miaka mingi nimekuwa nikikuomba, lakini bado ninataka unifundishe kuomba. Nataka unifundishe kusali. Ikiwa wanafunzi walikuwa pamoja na Yesu na bado walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Oh, hallelujah. Jambo la pili utakaloambia Bwana, utamwambia Bwana, jenga ndani yangu maisha ya maombi ya kudumu. Yaani aweke ndani yako maisha ya kudumu. Yaani ile tamaa ya kutaka kuwa na maisha ya maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi mbele za Bwana. Kumwambia Bwana jambo. Nikuze katika uhusiano wangu na wewe. Kwa sababu hiyo ni jambo la maana sana. Mwambie Bwana, nataka uhusiano wangu uwe ati kwamba unajua uhusiano ukiwa mzuri utakaa karibu na yeye, utataka tu kukaa karibu na yeye. Lakini uhusiano wakati uko unajichuku, unajiweka kando na Mungu. Ambia Mungu, nisaidie, nikuze uhusiano wangu na wewe, your relationship na mimi. Wakati tuko na relation nzuri na Mungu, anapata nafasi ya kutufundisha, anapata nafasi ya kutuongoza katika kila jambo. Na pia wacha tuendelee kuombea mwaka huu wa 2026 ya kwamba maombi yawe ni maisha yetu mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Ambia Bwana, mwaka huu nataka uwe mwaka tofauti, uwe mwaka wa maombi. Tusimame juu dakika moja, tuende mbele za Bwana kwa mambo haya matatu. Oh, hallelujah. Ambia Bwana jambo kuhusiana na maombi. Labda venye unaomba, labda pengine unasikia wasiwasi kana kwamba hasikii, lakini yu karibu na wewe. Mwambie Bwana, nifundishe kuomba. Lord, teach me to pray. Create in me a consistent prayer life. Yaani kila wakati unasikia nataka kuomba. Na unajua kuomba ni hata wakati uko katika hali yako yote. Kama vile nimesema, hata kama katikati ya changamoto, hata wakati unafanya kazi yako. Hii pia ina avoid uwe katika mambo mengi ambayo inakutoa kwa wema wa Mungu. Oh, ambia Bwana, nataka relation yangu na wewe iwe ni nzuri. Ya kwamba wakati tuko na relation nzuri na Mungu, ni dakika moja, hata hatuna mambo mengi ya kutumia muda mrefu kumuuliza jambo. Tunaenda tu mbele zake tumwambie, Baba, unanijua vizuri, unanielewa. Leo nimekuja, niko na wewe, ninajua uko karibu na mimi. Niko katika hali hii ngumu, niko na mambo haya ambayo inanisumbua. Ninataka Bwana uniwezeshe kusimama. Relation yako ikiwa mzuri na Mungu, utakuwa na raha saa yote, utakuwa na furaha ndani yako. Utakuwa ukijua hata kama changamoto iko karibu na wewe, hata kama unapitia katika changamoto, unajua there is somebody ambaye yuko karibu na mimi, na hata kama niko katika hali hii, anaenda kuniondoa katika hali hii. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hiyo ndio ombi la adhuhuri ya leo tunapoenda mbele za Bwana. Baba, nifundishe kusali. Nifundishe kusali. Baba, nifundishe kuomba. Wacha uhusiano wangu na wewe Bwana ukawa Baba unafaa Baba ninapokuja mbele zako. Kama kanisa pia Baba tusimame mbele zako. Twatamani Baba jinsi ulivyo Mungu wetu, jinsi umetunenea mambo makubwa mwaka huu. Umetuambia Bwana sisi ni wafanyikazi kazi pamoja na wewe, ya kwamba umetupea heshima kuu hii kutuleta karibu na wewe Bwana. Wacha uhusiano wetu Baba ukawa zaidi tunapotafuta uso wako kila mchana, kila kuchao, kila adhuhuri Bwana, tunapotafuta uhusiano Baba, twajua ya kwamba unatupenda. Oh Baba, wewe ni Mungu wetu Bwana. Asante Yesu. Baba, wewe ni Mungu wetu Baba. Tutakapokuwa tukienda katika maombi, tunapotembea katika maombi, Tunapokuwa katika maombi, tutakuwa katika nguvu zake. Imani yetu itaendelea kuwa zaidi na kusudi letu la kumtumikia litaendelea. Oh, jua muumini wowote ambaye asiyeomba sio mshindi. Muumini wote asiyotafuta uso wa Bwana haombi, basi ushindi utakuwa ni adimu. Baba, tuwezeshe kuishi maisha hayo hata mwaka huu wa 2026, kama vile Baba umetuambia ni mwaka wa kuabudu na kukusifu. Baba, mioyo yetu inatamani kukaa hivyo. Twajua kwamba wakati relationship yetu iko karibu na wewe Baba, mambo hata kama ni mazito unaenda kutupigania. Baba, ni asante. Oh, Baba, tunakupenda Bwana, tunakuinua Bwana. Una nafasi nzuri ya kumwaga moyo wako mbele za Bwana. Una nafasi nzuri ya kumwambia Bwana, nifundishe, nifundishe kuomba. Oh, wanafunzi walikuwa wamekaa na Yesu hapa kwa hapa, lakini bado walitaka wafundishwe kusali. Bado walitaka wafundishwe kusali. Oh, Baba wetu ni mwaminifu. Yesu, tunakupenda. Baba, ni asante kwa kutupenda kiasi hii Baba. Oh Baba, wakati mwingi uhusiano wetu na wewe Bwana huwa unazoroteka Bwana, ni kwa sababu ya yale ambao labda tumeyafanya kinyume na wewe. Lakini wewe Baba ni mwaminifu. Nasema tunapotubu Baba, Baba unatusamehea. Baba, wewe unaposamehea usahau. Kwa hivyo Baba, hakuna jambo lolote Baba ambalo laweza kututenganisha na wewe. Tunakutamani sana Baba, tunakutamani Bwana, tunakupenda Bwana. Oh Yesu. Dada wetu Lilian, tuongoze katika wimbo mfupi wa worship tunapoenda kufunga uombezi huu. Tunapoenda kufunga uombezi huu, tuongoze katika wimbo wa worship ili kila mmoja apate nafasi sasa ya kushukuru Mungu, kumwambia Bwana ni asante kwa sababu amekupa nafasi ya kuweko katika dhuhuri ya leo na pia kupata nafasi ya kuwa mahali hapa.
Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Oh Yesu,
Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Jehova.
waajabu Baba, umeshangaza wengi. Yeah. Oh,
Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Jehova.
wewe ni Mungu wa ajabu, nashangaza wengi Baba. Yeah.
Wewe ni Mungu wa
Nzuri. Ametufundisha jinsi ya kukua katika maombi. Tamaa ya Mungu wetu ni tukajua hali ya kusali na jinsi anavyotaka tukamuomba. Mara nyingi huwa tunaomba na njia tofauti, lakini tamaa yake ni sisi tukamuelewa jinsi anavyotaka tukaenda pamoja naye. Na leo tunashukuru kwa sababu ametufundisha njia kadhaa na jinsi ya kwenda karibu na yeye. Baba, tukaomba kwamba neema yake na uhusiano wetu na yeye ukawa mzuri. Wakati uhusiano wetu uko sawa, lolote tutakaloliomba anaenda kutujibu. Kesho tutakuwa tukijifundisha juu ya kutembea katika Roho, walking in the Spirit, jinsi ya kutembea katika Roho. Leo tumeona jinsi ya kuomba, na wakati jawa na haya maombi tutajua hata jinsi ya kutembea katika Roho, na Bwana atatubariki. Wacha tuombe. Baba, ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu siku ya leo uliitenga ili ukatufundisha jinsi ya kutafuta uso wako. Ni hakika Baba umeona maisha yetu jinsi tunavyojiachilia katika maombi, na leo Baba umetupea nafasi nzuri ya kukuelewa zaidi na jinsi unavyotaka tukuongeleshe. Baba, hakika katika mioyo yetu tunatamani utufundishe kuomba, utufundishe kusali, ili Bwana uhusiano wetu na wewe Baba ukawa mzuri. Twajua wakati uhusiano wetu na wewe Baba uko karibu na mzuri, Baba hakuna kitu ambacho itatushinda. Hata katikati ya changamoto ambazo tunazopitia Bwana, bado utakuwa Mungu wetu. Tunajiachilia mkononi mwako adhuhuri ya leo. Ni saa hii kama jinsi tumelitenga Bwana, Baba maombi yetu ukayapokea. Asante Mungu wetu. Tunafungua masikio yetu Baba, hata tunapoondoka mahali hapa tukasikiza ni yapi Baba wataka tukayatenda, ni yapi Baba wataka tukayatekeleza kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Baba, tazama wapendwa hawa wameacha kazi zao, wamefunga kazi zao ili wakuje watafuta uso wako. Baba, usiwasahau, wakumbuke hii dakika ambao wamesimama hapa, wache iwe ni dakika ambao Baba unakusudia ili Baba ukawainua. Asante Mungu wetu. Wale ambao hawakupata nafasi ya kuja na wanatamani kuja, Baba ninaomba Baba ukawakumbuka mahali walipo, wacha wakatenga lisaa hili kama jinsi tulivyoagana, ili Bwana wakatafuta uso wako na ukawasikiza maombi yako. Baba, tunapoondoka enda pamoja nasi. Tutakaporudi siku ya kesho tena Baba, twahitaji Baba kujua zaidi jinsi ya kutembea na Roho wako Mtakatifu. Baba, tutayarishe kwa sababu ya mambo hayo. Tunajiachilia mkononi mwako Bwana. Kukiwa katikati yetu Bwana kuna yeyote yako na jambo ambalo ni nzito maishani mwake, Baba leo naomba ukamtatulia, kwa sababu amekuja mbele zako. Baba, mkumbuke. Kama kuna ugonjwa Baba ukamponya. Kama ni milango ambayo imefungwa ikafunguliwa, milango ya baraka ikafunguliwa juu yao, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. And now the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Surely
goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
God bless you. Bwana awabariki sana.